Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ninapenda tena kumshukuru Mungu kwa fadhili zake nyingi ambazo anatukirimia kila kuitwapo leo. Katika siku ya leo tutatazamia kitu kinaitwa neema. Kuna vitu vingi ambavyo tunavihitaji maishani mwetu, kuna vitu vingi ambavyo tunatamani tuvifanye kila kuitwapo leo, lakini kila kuitwapo leo tunajikuta kadri tunavyofanya na kadri siku zinavyoenda ndivyo majukumu na mahitaji yanavyozidi kuwa mengi. Lakini ni kitu gani ambacho kinatupelekea kuwa hivi? Biblia inatuambia vyema sana. Kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya na kazi nyingi ambazo tunazifanya. Ukisoma katika Mhubiri 1:14 anatuambia vitu vyote ni ubatili, na mwandishi anatuthibitishia kwamba yeye amepita kutazama vitu vyote na kazi zote za mikono ambazo tunazifanya na shughuli zetu zote za kila siku, mwisho wa siku akagundua ni ubatili. Sasa ni vitu gani ambavyo tunavihitaji, vitu gani ambavyo tutavifanya ambavyo sio ubatili? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili uweze kutembea katika ulimwengu huu ambao mengi ambayo tunayafanya ni ubatili, vyote ambavyo tunavifanya one day tutakuja tuviache, unahitaji kitu kinaitwa neema ya Mungu. Mungu mwenyewe aliobserve katika moja ya jambo ambalo ninaweza nikakupa, moja ya kitu ambacho ninaweza nikakupa kikawa nimekutendea jambo kubwa sana ni kukupa neema. Yeye alimtazama Paulo wakati anasali katika sala zake, alikuwa akiomba apone ugonjwa uliokuwa unamsumbua, naye aliomba sana lakini hakupata neema ya kupona. Lakini Mungu alipoona hayo yote, aliona kitu gani ambacho nitampa mtu huyu ni kitu kikubwa sana. Yeye alisikia sauti ya Mungu ikimwambia neema yangu ya kutosha. Sasa unaweza ukashangaa Mungu mpaka anaona kwamba neema ndo inayotosha. Ina maana hata ule uzima ambao Paulo anaomba kuwa nao, hata ule uhai wa kupona ugonjwa aliokuwa nao Paulo, aliona kwamba hii sio tija. Hii ninachokihitaji mimi ni nini? Huyu anahitaji neema yangu kwa sana. Ukitazama katika Biblia yako Mhubiri 3:1 inatuambia kuna majira ya kila jambo chini ya jua na nyakati za kila kusudi chini ya jua. Sasa kama kuna majira na nyakati, na maana kuna nyakati ambazo tutapita ni ngumu, kuna nyakati ambazo tutapita ni nyepesi, na nyakati hizi zote hatuna budi kupitia, kwa sababu Biblia inatuambia vyema, mnapoingia katika majaribu furahini, kwa sababu kujaribiwa kwa imani yenu inawapa ninyi thawabu. Sasa tazama, kupitia katika shida na changamoto haiwezi kumsababisha Mungu akabadilisha majira aliyoyaandika, kwa sababu umeomba kutoka katika hayo majira ambayo unayapitia. Hauna budi kuyapitia hayo majira. Sasa ni nini ambacho unahitaji kitakuwezesha sana? Unahitaji neema ya Mungu isimame na wewe, unahitaji neema ya Mungu ikuwezeshe, unahitaji neema ya Mungu ikusimamie na kukufanikisha unapotembea katika kila hali na kila situation ya maisha ambayo unakutana nayo. Wewe unachokihitaji sana, unahitaji sana neema ya Mungu kuliko hivyo vyote ambavyo unaviona ni vyema, unaviona ambavyo vinastahili, ukivipata moyo utaridhika. Tazama, mwanadamu toka anaanza kuumbwa mpaka siku anaondoka ulimwenguni, hata kaa akaridhika, hata kaa akasema sasa nimetosheka, nikae sasa na mimi nifurahie. Hakuna siku ambayo inaisha. Maisha yenyewe yalivyowekwa, mfumo wa maisha, maisha yamewekwa kila siku lazima uishi. Mungu alivyoumba maisha, yani ameumba maisha kwa kila siku. Ya jana sio ya leo na ya leo sio ya kesho. Kwa hiyo unajikuta kila siku unasumbukia hiyo siku, unaisumbukia hiyo siku. Ndio maana Mungu anatuambia vyema kabisa, msisumbukie masuala ya kesho. Hapa Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, msijiulize na kusumbukia masuala ya kesho, bali kesho itajisumbukia yenyewe. Akiwa anamaanisha nini? Maisha yapo kila siku. Kwa hiyo kila siku unahitaji neema ya Mungu ya kutembea na wewe kwenye hiyo siku ambayo upo. Kila siku unahitaji neema ya Mungu ya kutembea kwenye hayo majira ambayo upo. Unapopita kwenye majira ambayo ni ya changamoto, unapopita kwenye majira ambayo ni mateso, ni shida, ni furaha, ni karaha, unahitaji neema ya Mungu ili uweze kuvuka ukiwa na imani. Ndio maana Paulo anatuthibitishia kwamba vita nimevipigana, imani nimeilinda. Sasa aliwezaje kuilinda imani? Aliweza kuilinda imani Kwa njia ya neema ya Mungu. Naye anatuthibitishia kutenda kote makuu ambako alikutenda Paulo, hakutenda kwa uwezesho wake mwenyewe, wala hakutenda kwa sababu alikuwa ni mjanja sana, wala alikuwa ni mwerevu na mwenye akili sana, bali neema ya Mungu ilimpa uwezesho wa kufanya ambavyo havikuwahi kutazamiwa. Ilimpa neema ya kutenda vitu ambavyo yeye mwenyewe pia hakuwahi kutarajia kwamba nita one day mimi nitaweza kufanya hichi kitu. Ndio maana alibaki kustaajabu sana na kushangaa sana. Kwa hiyo hata na wewe, kitu gani ambacho unakihitaji? Unahitaji sana neema ya Mungu ikuwezeshe, ikupe kuridhika. Neema ya Mungu ikikutosha, utaona bubujiko na utulivu. Pindi neema ya Mungu inapokaa kwako, ndio utaona utulivu. Ukisoma katika Wakorinto wa pili 12:9 inatuambia vyema kwamba Mungu alimwambia Paulo kwamba neema yangu inakutosha. Kwa hiyo yamkini unaomba vitu vingi, yamkini umepanga mipango mingi katika huu mwaka. Nipo kukuambia neema ya Mungu ndiyo inayokutosha, neema ya Mungu ndiyo inayokuwezesha, neema ya Mungu ndiyo itakayokufanikisha, neema ya Mungu ndiyo itakayokusaidia. Usipange kutafuta kitu kingine au tofauti na neema ya Mungu. Neema ya Mungu itakufanikisha na kukupigania sana na sana, tofauti na unavyowaza, tofauti na unavyodhani, tofauti na unavyopanga. Neema ya Mungu itakupa kutembea katika viwango ambavyo haujawahi kuvitarajia. Neema ya Mungu itakupa kutembea katika njia ambazo haukuwahi kutegemea. Nini ambacho unakihitaji sasa? Unahitaji neema ya Mungu, unahitaji uwezesho wa kiungu, unahitaji kushikwa mkono na Mungu pekee akuwezeshe na kufanikishe katika hilo jambo ambalo unalifanya, katika hiyo njia ambayo unaitazamia kutembea nayo, katika huo mpango ambao na mikakati ambayo unaiweka. Nini ambacho unahitaji? Unahitaji sana neema ya Mungu kuliko kitu kingine chochote. Nami nipo kukuambia kwamba itafute sana neema ya Mungu, kaa sana na Mungu, ukimwomba neema yake, ukimwomba uwezesho wake, ukiomba nguvu zake na utisho wake ukae juu yako. Neema ya Mungu ndio itakayokupa utulivu. Bila neema ya Mungu uwe na uhakika utulivu hautaweza kupata. Utajikuta kila siku unasumbukia vitu vile vile, kila siku unajikuta unasumbukia mambo yale yale. Sasa nini ambacho unakihitaji hapa? Unahitaji kuwa na neema ya Mungu ili ikupe utulivu na kuwa na kuridhika. Neema ya Mungu itakutosha katika kila jambo. Utaona bubujiko na utulivu kama neema ikiwa juu yako. Tofauti na hapo, utaanza kujiona hauridhiki. Utatamani kushika hiki na hiki na hiki, lakini mwisho wa siku nini? Mwisho wa siku utaona kwamba mbona kama ninahangaika sana, mbona kama ninateseka sana, mbona kama ni hiki na hiki na hiki. Hautaona utulivu kwa sababu gani? Hakuna neema ya Mungu ambayo inatembea na wewe. Neema ya Mungu ndio inayotuchukua katika kila hali na kila mazingira. Ukweli ni kwamba kuna wakati tunapitia katika shida kiasi ya kwamba tunaona kama vile Mungu hasemi na sisi, Mungu ametuacha. Hapana, Mungu hajawahi kutuacha na anasema kabisa sitakuacha. Ina maana gani? Katika kila mazingira ambayo unapita kuna kitu ambacho ninakupa cha kukuwezesha kupita hapo. Anasema hivi, na katika kila jaribu nitafanya na mlango wa kutokea. Sasa hilo jaribu ambalo unalipitia, nini ambacho unakihitaji? Unahitaji neema ya Mungu ili ikufungulie milango ya fursa ya kutoka katika hilo jaribu. Pia neema ya Mungu ndio itakayo kufungua macho ya wewe kuona mlango wa kutoka katika hilo jaribu. Sasa lazima ujifunze kumwomba Mungu sana na neema yake sana ikae juu yako, ikuwezeshe na kukupigania sana, na utisho wako, utisho wa kiungu utembee pamoja nawe, ukikuongoza na kukusimamia katika kila jambo ambalo unalifanya, ukazidi kumuona Mungu, ukazidi kusema na Mungu, akazidi kukufungulia kila mipango ambayo unayo na matumaini ambayo unatamani sana kuyafanya. Mungu akakuwezeshe katika utisho ambao usio na kifani. Nini ambacho unakihitaji? Unahitaji neema ya Mungu sana, mwana wa Mungu. Unahitaji upendeleo wa kiungu sana kuliko vitu vingine vyote. Unahitaji neema ya Mungu sana ikusimamie na kukuwezesha mno kuliko unavyodhani, kuliko unavyopanga, kuliko unavyotarajia. Neema ya Mungu ndio itakayo kuchukua katika mazingira ambayo haukuwahi kuyatarajia. Neema ya Mungu ndio itakayo kuchukua katika utisho ambao haukuwahi kutarajia. Zidi kumwomba Mungu neema. Kama unaomba neema ya Mungu, unaomba vitu ambavyo mahitaji yako mara 100, basi nipo kukwambia omba neema ya Mungu mara 200, maana hiyo ndio itakayokuwezesha kufanikisha hata kwenye hayo mahitaji ambayo unayo. Neema ya Mungu ndio itakayokufanikisha kuliko unavyodhani. Nikutakia siku njema. Amen.